Eti baba mchungaji saa 8, baba mchungaji, ujue leo sijalala kabisa. Unamuuliza mwanangu, sijalala ni? Yaani leo mimi mabundi alikuwa analia usiku. Nani alikwambia bundi analia mchana? Hiyo ni sayansi. Yanalia usiku. Bundi kazi yake ni kupiga kelele usiku. Usiogope bundi. Yaani kuna watu mnafika sehemu hata ukikuta njia panda nazi eti unaikwepa. Hey, kwa jina Yesu, toka, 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 toka. Unaogopa nazi. Alafu ukitaka kuwajua walokole wa leo ni waoga. Ukianza kuomba ukisema Baba ninakuja mbele zako, Mungu mkuu, wako kimya. Mungu mwenye uwezo, wako kimya. Mungu mwenye nguvu, wako kimya. Wewe ndiye ambaye uliwatoa wana wa Israeli kule Misri kwa kumpiga Farao mapigo 10, wako kimya. Wewe ndiye Mungu uliyepasua bahari ya Shamu, watu wako kimya. Wewe ndiye Mungu uliangusha kuta za Yeriko, watu wako kimya. Wewe ndiye Mungu katika mlima wa Karmeli ulishusha moto mbele ya Elia, watu wako kimya. Ukisema tu sasa ninamkemea shetani usake mtoto, shi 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 shi. Unajua watu wanafikiri shetani na Mungu ni kama Simba na Yanga. Shetani na Mungu ni kama Madrid na Barcelona. Shetani na Mungu hawajawahi kuwa wapinzani wa jadi, kwa sababu shetani ameumbwa na Mungu. Wala Mungu hana mpinzani. Shetani ni level yetu, na ndo maana aliposumbua Mungu wala hakushuka. Alimwambia tu Mikaeli, nenda, nenda kapambane, nenda kapambane. Msikiliza Benson Idahosa kwenye shuhuda zake. Anasema siku moja wachawi wa Nigeria walisema watafanya kikao cha wachawi 1000, afu akatangaza na kwenye TV. Idahosa akasema kwamba hicho kikao hakitafanyika. Akasema hakitafanyika. Wachawi na wenyewe akasema kikao kitafanyika. Alafu Idahosa akaitishwa kwenye interview na wachawi, mchawi mwenyekiti wao na Idahosa. Sasa wakabishana mpaka mtangazaji akasema sasa tuamue kesi. Tuamue kesi hapa, nani sasa atashinda? Idahosa akasema hivi, mimi siwezi kumwomba Mungu ashuke ashughulike na wachawi, kwa sababu Mungu yuko juu sana kuliko wachawi. Ni mimi mwenyewe ndiye nitashughulika na wachawi. Na kama kuna mchawi hapa, huyu si mchawi, aniruhusu niombe kwenye TV hii afe mbele ya macho ya watu. Mchawi aliposikia afe mbele ya watu wa macho, akasema zimeni jamani, zimeni, zimeni, naondoka. Kikao hakifanyiki. Hatuogopi wachawi, hatuogopi kulogwa, hatuogopi chochote. Tunaye Bwana.